TikTok, shikamo. Kwanza cha kwanza anaitwa Benson. Kitu cha pili amecomment as if yeye ni upande upinde, wanasema katika wanawake tutafuteni kazi, men don't date broke woman. Anti shoga, umesahau umekuja kujibu leo na fekero, afu umekuja na fekero lenye jina la Bensoni, ulitakiwa uje na jina la kike, lakini anyway, naomba nikujibu kwa niaba ya watu wengine. Cha kwanza, wanaume wengi hawapendi wanawake wenye uchumi mkubwa. Wanaume wengi hawapendi kuzidiwa kipato. Wanaume wengi hawapendi kuzidiwa akili. Wanaume wengi hawapendi dharau kwa kifupi. Na sisi wanawake, baadhi wakishapata uchumi mkubwa wanaanza kuona wanaume na wao wote ni sawa. Baadhi ya wanawake wakishapata uchumi mkubwa wanaona kama hamna sababu za kuwa na mwanaume. Upo dada, sijui dada, sijui mkaka, utajua mwenyewe, kwa maana mwenyewe unajichanganya jinsia yako, kwa hiyo na mwenyewe unanichanganya. So wanawake wengi ambao unaona ni mabrok, asilimia 80 mpaka 95 wameharibiwa maisha na wanaume kwa sababu ya wao kukosa mwelekeo, kwa sababu ya wao kukosa misimamo, kwa sababu ya wao kushindwa kubalance mapenzi na maisha. Mapenzi ni mapenzi, maisha ni maisha. Ukishindwa kuweka mipaka kwenye vitu viwili, ukajua mapenzi limitation yake ni wapi, maisha yako limitation yake ni wapi, ukichanganya vitu viwili lazima kikurambe. So unaoona watu wazima muda wao umeisha kabisa, jua limeisha kabisa, jua limeisha, limeisha, limeisha. Wale waliharibiwa maisha na watu ambao waliwapenda sana, wakajitoa mwanga kwenye maisha yao kwa ajili yao, wakasusa maisha yao wao binafsi, wakaenda kubebana na maisha ya wapenzi wao. So kilichokuja kutokea, wamekuwa mabrok, wamekuwa maluza, then hawa wanaume wameenda kupick another generation ya wanawake wengine ambao ndo wao wanakuja sasa hivi kuwa bull. Umezeeka wewe, umefanya nini, una mbele una nyuma, sijui na nini, umenyelewa sijui. Ni kwa sababu yule mwanamke alilelewa katika mfumo wa kuaminishwa kwamba ndoa ndio kila kitu. Kwa wakati anaona kabisa mtu sio sahihi kwake, anawaza nitaenda wapi, niende wapi, nikiachika pa hujapita nionaje, nitasemwa na ndugu zangu, nitakuwa mgeni wa nani, nitaanzia wapi? Maswali kama hayo ndio yamesababisha maanguko mengi ya wanawake. So men, they don't date broke women. Same applies to women nowadays. We don't date broke men. Ni bora kulilia kwenye gari kuliko kulia kwenye bodaboda. Ni bora kulilia kwenye nyumba yako hata kama kachumba kamoja kakupanga kuliko kulilia kwenye nyumba ya kupanga huko. Ni bora kulilia kwenye chumba chako kimoja ambacho umejenga kuliko kuja kulilia kwenye kijumba huko cha kupanga afu hakieleweki mbavu za mbwa. So usihisi ni wanaume tu, hata wanawake. Tena mimi ingekuwa ndo naweza kukata, yani ndo sheria ya nchi inaniambia ongea na watoto wa kike, ningewaambia oya, nataka maisha mazuri, mtafute mwenye nacho. Beta akupige matukio ya kuumize, lakini wewe umejilift up kimaisha, kulikoni unakaa hapo unabembelezwa, nyumba inaangukia makuti. Na anaipenda shida bana, tusidanganyane. Mama yako mzazi mwenyewe anamtaka mtoto wa kike, anamtaka binti aliyefanikiwa. Baba yako mzazi mwenyewe anamtaka mtoto mwenye mafanikio. Kaka zako wenyewe wanamtamani shemeji mwenye uwezo, lakini wao wako tayari kumpata mwanamke wa kuwavumilia wao kwenye shida. So utakuja kujua kwenye hii dunia kila mvuta huvutia kwake, lakini vizuri na ukavutia kwako, usivutie tu kwa wengine kwa tupia msala. Vizuri na ukavutia kwako, kwa sababu ukisema uende na wengi hutofika. Yesu mwenyewe aliwafundisha wanafunzi wengi, lakini aliwabeba wachache waliomwelewa. So dear, sprinkle sprinkle, enti anu adedede adededa awe mwanamke tafuta hela yako, mwanaume tafuta hela yako. Ladies, mens ni provider, hana kitu sepa, anachokaa tulia, tengeneza maisha yako.
Usikapo ukakojoa dada, ukafikishwa kileleni mlima Kilimanjaro, jicho ukaligeuza namna hii, ukaona tena watu wengine wote mambwa. Wewe ndo mwanamke kuliko wote. My dear, hao kila siku wanatamani ngoma mpya wapite nazo. So tengeneza njia zako, cause hela yako mfukoni haitokusaliti darling. Hela yako mfukoni haitokuacha. Hela yako mfukoni itazidi kukupa the best vision of you my baby girl. So jipende, nachagua kilicho bora. Mpende tajiri. Zipende hela na hela na zenyewe zikupende. Don't settle for less darling. Dunia ndo hii. Dunia ndo hii. Kama saizi hapa natumia taa ya mzungu, sio taa ya Mungu. Sasa unataka ukae bila hela, wewe umeme wa babako. Nyumbani mna shamba la familia la chakula. Mna kiwanda cha nguo. Mna kiwanda cha mafuta losheni. My dear, penda mwenye hela, cause pesa itanunua kila kitu. Isipokuwa pesa haiwezi kumnunua tu mtu ikamuumba wa kwake. Mengine yote pesa inaweza ikafanya.